Kuna maaskofu wanne wamefanya jubilei ya miaka 25 ya upadre, akiwemo wa kwenu. Naomba nyinyi wana jubilei ya miaka 25 ya upadre, maaskofu, hebu simameni watu waone. Msikae, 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 simameni bado, hebu kidogo. Mzee Kilanga atakusaidia. Nataka wawajue. Huyu wa mbele hapa ni Askofu Beatus Urassa wa Sumbawanga. Kule mbele zaidi ni Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha. Na hapa karibu yangu yuko Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida na Askofu Joseph Roman Mlola. Kwa hiyo ni wanadarasa hao. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huo mwaka 97 alikuwa na mpango mzuri kwa kanisa la Tanzania. Na sasa wa baba wa maaskofu naomba mkae. Na ndio maana hata katika jimbo letu hili la Kigoma niliambiwa mlipata mapadri wangapi kwa mpigo? 6. Na nilikuwa naongea na Askofu Mkuu Ruzoka, ndiye aliwapadirisha hao maaskofu 6. Anasema aliniambia kwa miaka yake yote aliyokaa Kigoma na hata baada ya kuondoka, jimbo la Kigoma halijawahi kupata mapadri 6 kwa mpigo tangu wapatikane hao. Hebu na nyinyi baba 6 wa Kigoma, hebu simameni, maana nyinyi wale wa 6 wa Kigoma mpo hapa au umetawanyika tawanyika huku na kule? Wapo, lakini huko wametawanyika tawanyika. Yule mtu wa protocol nadhani hapo amezingatia kikanisa zaidi. Na vile vile tumeambiwa kwamba kuna masista wawili leo wanafanya vile vile jubilei ya miaka 25 ya utawa, na kwenye hivi vitabu pale wameandika Sister Patricia Majinja, yupo hapa? Yupo hapa Sister Majinja, na Sister Filimina Rubavu wapo hapa. Nadhani nyinyi wengine kamera zinawaona huko mnawaona. Hongereni sana wana jubilei ya miaka 25 ya upadi na utawa. Basi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu tulikuwa tuna monsinyo, lakini tumeshaambiwa nini kinachoendelea, si ndio? Na huyu monsinyo alikuwa na mwanadarasa wake hapa, pengine ni askofu Pretorius Kilaini. Askofu Kilaini, hebu simama tukuone, wewe ni mwanajubilei wa miaka 50 ya upadi. Askofu Kilaini na Monsinyo Liberatus ni wanadarasa. Walau sisi tulishaenda Bukoba kufanya jubilei ya miaka 50 ya upadi Askofu Kilaini, kule tumeshakula kule. Pamoja na hao niliowataja wana jubilei, tukasema huo mwaka 97 Mungu alikuwa na mpango mzuri kweli na kanisa la Tanzania. Tuna maaskofu watatu walipata uaskofu mwaka 97 na mwaka huu wameadhimisha miaka 25 ya uaskofu, sio ya upadri. Huyu wa kwetu 25 ya upadri, lakini kuna mababa wanaadhimisha 25 ya uaskofu. Maaskofu hao watatu walioadhimisha miaka 25 ya uaskofu, mmoja tuko naye hapa, Askofu Severin Niwemugizi wa Rulenge Ngara, na wengine wawili ni Askofu Damian Kyaruzi wa jimbo, askofu mstaafu wa jimbo la Sumbawanga, yeye hayupo hapa. Na watatu ni Askofu Agustino Shao wa jimbo la Zanzibar. Na kama hiyo haitoshi, yani nataka yote nataja muone jinsi mlivyosherehekea wenzenu mwaka huu. Na bado wiki tatu zijazo tunakwenda Kahama, kuna askofu mteule wa jimbo la Kahama, sherehe zinaendelea katika kanisa la Tanzania.
Inabidi tuwe na picha ya wana jubilei za wana miaka 50 tutapiga hapa pamoja na Askofu Mlola. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo aliyotujalia. Na Baba Mlola, tunakushukuru sana kwa utumishi wako katika